With that, I think we get adapted very good. I think we dominated the beginning of the match. Then we conceded a goal in a mistake because of a lack of attention, and I think these mistakes are killing us during the whole season. After we got the equalize in an act of personality of the team, we could even score the second goal. And then we started with energy the second half, but we started then starting to lose that energy. They created a very clear chance to be ahead on the score. From there, we tried to dominate again. We had the chance of Peter Banda. In the end, I was talking to your colleagues on the TV. I don't know if the result is fair, is not fair. But I think at least we tried our best. And from there, we need to see what's going on, and this is what we have this year, and we are changing, and we have only 3 offensive players on the bench. And when you are changing, you are expecting to be for the best, and it didn't work. So also we have to think about that. Are you going to asking me the same question? Because since I'm here in the 5th or 6th match day, you are asking me the same, and I can continue answering you the same. The mathematics says that there are still 18 points, that there are 10 points of difference between the two teams, and that we are going to try to fight for every single point as we did today. This is what Simba is going to do, what our fans deserve, what our batch and our club deserve, and this is what we are doing, working hard. Like today, we tried to win this game, even if it was a difficult circumstances. But I'm answering to you the same. If I say now that it's done, I could have said the same from the 5th match day when I arrived here, because everybody knew what was going to happen this season, and you can continue seeing the things that we cannot control, how they go for all of our opponents and how they go for us.
Sio kitu kizuri kwanza kwa wachezaji, kwa sababu kabla ya msimu kama klabu na sisi wachezaji waga tunajiwekea malengo. Kwa hiyo kikubwa matarajio ya msimu haujaenda vizuri mpaka sasa hivi ulipofika, lakini bado tuko katika mbio za ligi FA. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, tuangalie nini tutachokipata katika msimu huu, lakini tunaamini tutaumaliza tu msimu vizuri. Unaweza sio bora kuliko misimu mingine, lakini lazima tumalize kwenye ubora fulani pia. Kwanza nikianza na ligi, kwa ligi haijaisha bado, hatujaamini kama tumepoteza, kwa tunaenda kuimalizia ligi, lakini kikubwa pia tunaangalia pia na FA kwa kama wanavyosema liko mikononi mwetu kombe. Ni maamuzi yetu kama tuweze kulibakisha tena tuwe nalo au kuweza kuliachia liende sehemu nyingine, lakini kikubwa naamini kwa tunapambana katika ligi tuimalize, na pia tunapambana kwenye FA ili tuweze kufanya vizuri. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipitisha katika hali ambayo ilikuwa kidogo ngumu, lakini ni kitu cha kawaida hata katika maisha ya kawaida, kupitia katika changamoto tofauti. Kikubwa nashukuru wachezaji wenzangu kwa support pia na walimu, na mimi kuendelea kupambana, naamini taratibu nitaweza kumaliza msimu vizuri.